Hapo kwenye taarifa zetu za baadaye. Lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo Rais William Ruto amesema serikali yake itahakikisha hali ya usalama inarejea katika eneo la kaskazini mwa taifa, akimtaka waziri wake wa usalama Profesa Kithure Kindiki kupiga kambi katika eneo hilo hadi hali shwari itakaporejea. Matamshi ya Ruto yanajiri huku viongozi wa bonde la Ufa wakimtaka rais kutuma kikosi cha wanajeshi kukabiliana na wezi wa mifugo wanaowahangaisha wananchi eneo hilo. Usemi wa Ruto unajiri saa chache tu baada ya maafisa watatu wa polisi kuuawa na majangili katika eneo la Napeimot katika kaunti ya Turkana. Emmanuel To na mengi zaidi.
Siku moja tu baada ya maafisa watatu wa polisi kuuawa na wengine saba kujeruhiwa katika shambulizi eneo la Napeimoit, kaunti ya Turkana, Rais William Ruto ameibuka na onyo kali dhidi ya magaidi wanaowahangaisha Wakenya katika ukanda wa kaskazini mwa taifa, akiahidi kikosi zaidi cha maafisa wa polisi kukabiliana na wezi wa mifugo.
Tumeweka mpango kamili na ile uwezo wote wa serikali, tutahakikisha wale watu wajeuri wachache wako pale wanajaribu kutuonyesha jeuri, tutapimana na wao na tutahakikisha kwamba hakuna Mkenya anapoteza maisha yake, na tutahakikisha kwamba wakijaribu kuharibu usalama wa taifa letu la Kenya, na sisi tutapambana na wao vilivyo.
Ruto akisema amemwagiza waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuwa ange katika eneo hilo na kuhakikisha usalama unarejea.
Nimemwambia Profesa Kindiki atoke ofisi Nairobi aende aishi kule North Rift mpaka hiyo mambo ya wananchi kupoteza maisha yao iishe.
Hawa polisi wako huko pia wasaidiwe na ndege ili waweze kupambana na hiyo majangili. Na Your Excellency, ndege za polisi na ndege za KWS na ndege za forest ambazo katika ile serikali ingine walikusanya zote na wakaweka kwa jeshi. Wacha polisi wasimamie ndege yao ndio wafanye rapid response, tusipoteze askari wengi wakifanya mambo ya usalama huko.
Viongozi wa eneo hilo pia wamelaumiwa kwa uchochezi na kukosa kutoa mwelekeo mwafaka.
A political insecurity we are experiencing in Turkana South is motivated by expansion of land, competition for resources. Your Excellency, William, please take our cry in.
Viongozi na wananchi wa kaunti za Turkana na West Pokot sasa wanataka maafisa wa kijeshi kutumwa eneo hilo ili kuleta amani ya kudumu. Emmanuel To, KTN News.
Mabadiliko ya tabia nchi.